Kikumulaki, kumulaki, ndiyo siku ya kwanza. Kumulaki, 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 ndiyo siku ya kwanza.
Tunakuwa tunazidi kuumia.
Nini kifanyike basi?
La kufanya ni jambo moja, tujue kwamba tumekuja hapa ili kujaribu kutafuta maisha. Tumekimbia vita nyumbani, na kama tumekimbia vita nyumbani, tumekuja hapa kutafuta kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na kwa sababu hiyo, nadhani kila mwanadamu anamhitaji mwingine. Hata Yesu kwa kukamilisha kazi yake alimhitaji Yuda ili aweze kukamilisha kazi hiyo. Sasa basi, tunahitajiana. Suluhisho ya tatizo haiwezi kawa kumuua mwenzako. Suluhisho ya tatizo, hata kama una visa na mwenzako, kama anakukera sana, ni heri sana ukachana naye tu. Lakini tukio hili ambalo limetokea, Wamarekani weusi hawawezi tu wakakuua wewe Mkongo ama wewe wa kabila nyingine yote ya Afrika kwa kukuonea tu. Mtakuwa mmekwazana sana. Lakini asilimia kubwa vifo vingi ni sisi kwa sisi, iza tumeshachonganishana. Umesema bana, naomba niuie ule mtu kwa sababu watu huko wenyewe wanahitaji pesa tu. Kufanya hiyo kazi ni kitu kidogo sana. Sasa kuliko kuamua kuyatoa maisha ya mwenzako, bora ujitenge naye kuliko kuamua kumtoa mwenzako duniani. Ana familia inamtegemea, ana watu wanamtegemea pande zote. Ukiangalia alisema ni veterinary, ukimwangalia anasema kwamba alikuwa ni mchungaji, kwa unakuta ni baba pia wa familia, unakuta anategemewa na engo nyingi. Sasa wewe unamuondoa duniani kwa sababu labda tu ya hasira zako, pengine labda alikukosea, ni kweli, lakini sasa dawa ya kosa sio kumuua mtu. Kwa hiyo tuwe na ule usamani wa kujua huyu mtu hata kama alinikosea, embu kama kweli kutengeneza yameshindikana, nijitenge naye moja kwa moja kuliko kuchukua hatua ya kumuua mtu. Maana ukimuua mtu umeamua kujitwika mzigo wa mtu peke yako, na mwisho wa siku utakwenda kuhukumiwa kwa ajili ya hiyo damu, kwa sababu huyo ni mtu wa Mungu, hata kama alikukosea. Yaani kila binadamu hapa ni mtu wa Mungu. Ndio maana Mungu aruhusu mwanadamu auwe mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anaamini hujui wewe kesho labda ndo angeokoka. Sasa wewe unakuja kumuua leo, kumbe kesho ndo angeokoka. Kwa hiyo unakuwa ni sababu ya yeye kwenda jehanamu. Wewe ndo sababu ya yeye kwenda jehanamu. Ni kweli alikuwa na dhambi, lakini kesho angeokoka. Sasa wewe umemtanguliza leo. Kwa hiyo jambo lingine,
Tofauti na ukazidi kuumia zaidi na zaidi. Wewe kama wewe, sijui misiba ya aina hii ungelipendelea kutoa ushauri gani kwa wale ambao wanatuongoza wakiwemo sijui viongozi wa jamii ya Wabondo pamoja labda na serikali mahalia inayotulindia usalama, sijui nini unaweza kutoa kama shauri ama dawa fulani?
ndio, nimeshukuru sana ndugu mtangazaji kwa ajili ya swali hilo, na pia ngoja nitumie tu nafasi hii vizuri ili labda popote pale nitakaposikilizwa pengine itakuwa ni chanzo cha watu kupata ufanisi hapo mbeleni. Mimi binafsi mambo haya nasikia yananiumiza sana, kwa sababu nimesubutu kufikiria matukio mawili matatu na nikaja kuona kwamba kuna kuwepo na vyanzo nyuma ambavyo vinakuwa vinajificha. Neno langu moja kwanza kwa community yetu ni watu ambao tukio linapotukia hivi tunakuwa ni kama tumestuliwa kwenye usingizi. Kwa hiyo tunakuwa kama tunataka kutafuta tafuta hivi, ila mtu akishazikwa ndo tumesahau. Sasa mambo kama hayo yakiwa tukio limetokea tunastuka, alafu mtu akizikwa tunasahau. Bado hatujapata suluhisho, bado mambo hayo yatazidi kuendelea na mwingine atakufa hivyo hivyo, tutasahau tena, mwingine inatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi neno langu kwao ni kwamba wawe wanafuatilia vitu mpaka imefika ukomo wake, yani mpaka imejulikana nani kafanya na kwa nini kafanya. Kama kwa msiba wa mchungaji Lubunga, kulikuwepo na audio fulani ambayo siku ile ile ambapo alikufa, kulikuwa audio fulani ambayo pia ilitumwa kwenye baadhi ya magrupu yetu ya maombi. Ile audio ilisema, mimi sikukufa, nipo.
Taarifa hiyo ni ya uongo. Jambo jambo viongozi nakolo yona maviongozi wana wa wongo. Hebu taarifa taolintu wa wataunga na takolo kuma masasi taarifa ya kutu ile ya mtandao itu msao. Asante.
Hiyo audio mimi nilichukua hatua siku ile ile nikapigia hospitali. Niliomba tu, nilikuwa na jina lake tayari na umri wake. Kwa hiyo nikapigia hospitali hapa kwenu Nashville simu, wakawa wamenipa maelezo yote, wakaniambia hapana, mtu amekufa. Sasa nikawa najiuliza hii namba ambayo imesema huyu mtu hajafa, hii audio ametoa wapi? Na ukitizamia vizuri ulikuwa ni usiku ule ule. Mimi nikaanza kusema kwamba hii namba ikifuatiliwa vizuri, ni kweli sauti yenyewe inazungumza ni ya mchungaji aliyefariki. Lakini sasa huyu mwenye hii sauti ilitoka wapi? Mimi ndani yangu kuna jambo moja ambalo nilijifunza, kwa sababu aliuawa kwa risasi. Na kama aliuawa kwa risasi, wanaweza wakawa walimlazimisha labda kuongea kabla ya kumuua. Yote inaweza ikawa ilikuwa hivyo. Akamwambia ongea hivi, kwa sababu ukiangalia audio yenyewe ni ya sekunde chache sana. Ilikuwa ya sekunde kama 17 hivi. Tayari amemaliza, nipo ni habari tu za kwenye mitandao na yameishia hapo. Lakini wakati mtu amefariki. Sasa huyu mwenye hii audio alitoa wapi? Ndio maana la kwangu kabisa, kama serikali wameshindwa kupata utafiti, kwa sababu serikali na wenyewe wa hapa wamemweka mtu mochwari muda wa mwezi, lakini bila kuwa na jibu lolote. Hii ni alama ya kusema kwamba walikaa naye tu, na ukija kuangalia mtu mwenyewe jinsi alivyokuwa ni kama kulikuwa kuna matunzi mazuri. Kwa sababu hiyo tuwe tunajaribu baadhi ya vitu, tuwe tunavifanyia utafiti sisi wenyewe, kwa sababu kama kuna namba ilisema huyu mtu yupo anaishi, na hiyo namba ikatuma, hiyo namba ifuatiliwe, aulizwe hii audio umetoa wapi? Ndio. Jambo lingine kuhusiana na community yetu, tujitahidi tuwe tunafuatilia, lakini kubwa kuliko ni kwamba kwa habari ya machangizo yanayoendelea na vitu kadha wa kadha, tuombe sana wawepo na utaratibu mzuri wa kufanya michango, kwa sababu haiwezi ikawa tu kwenye kila msiba, kwenye masteti kadha wa kadha watu waambiwe lazima mtoe pesa ya kiwango kadhaa. Na kibaya zaidi, nadhani kwenye mochwari waga kunatoka receipt inaonyesha mlitoa ngapi, malaloni receipt, yani kwenye kila kitu kuna kuaga kuna receipt. Lakini cha kushangaza tunaambiwa tuchange michango. Moja, hatuambiwi tunahitaji ngapi. Lakini mbili, hatuambiwi tulipata ngapi, tulitumia ngapi, ngapi imebaki. Hiyo inabaki ni siri. Cha kushangaza zaidi, tukio lingine likitokea tunaanzia tena kusifuri. Yaani toeni tena. Sasa tulitoa kule, kulibaki ngapi? Hapo hakuna jibu hapo. Hiyo ni siri yao ya mkoba. Naweza nikasi sana, naweza nikawaomba sana watu saidie. Wakati tukio linapotokea tuwe tunaambiwa kwa account ama kwetu kudeposit tuko na ngapi, tunahitaji ngapi ili kwa kukamilisha hilo zoezi. Lakini tu wengi wengi wanaumia, na mpaka nimeongea na watu wengi kadha wa kadha siku za nyuma hapo, wanasema mimi naona ni bora nikafungue life insurance. Kwa nini? Hawa ndugu wanatukera sana. Kuna audio fulani nimehifadhi siri, wanasema kama hukutia na wewe hatutakufanyia hivyo. Na unakuta inakuwa ni jambo endelevu kwenye kila tukio. Yaani hakuna tukio ambalo linatokea watu wakose kutozwa fedha. Sio vibaya kumchangia ndugu yako, lakini michango na yenyewe ikizidi sana inakuwa haileti faida yoyote.